Ni msimu mwingine wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo waumini wa dini ya Kiislamu hutekeleza ibada ya funga sambamba na kukirimu wengine wenye uhitaji maalumu wakiwemo maskini na mayatima kwa vitu mbalimbali vikiwemo vyakula vya aina tofauti ili kuwarahisishia funga zao. DW imefanikiwa kutembelea vituo vya malezi ya watoto yatima na uhitaji maalumu ili kuzungumza nao namna walivyojiandaa kwa mfungo huo.
Nimejiandaa kufunga Ramadhani ya mwaka huu na huu ni mwaka wangu wa pili, na kuna vitu ambavyo navipenda. Kuna maharage, uji, magimbi, tambi, viazi.
Ni tukio la mwezi mmoja kwenye mzunguko wa miezi 12. Hata hivyo, wazazi na walezi hubeba wajibu kuwapa furaha watoto hawa kwa kuwapatia misaada mbalimbali.
Huko nyuma tulikoanza sisi ilikuwa ni tabu sana. Walikuwa wanaona kwamba sisi ni kama watu ambao hatupaswi kuwa na watoto na hatupaswi kusaidiwa. Lakini kwa sasa kwa kweli hata wale ambao bado hawajaanza kujitolea kupeleka mahitaji muhimu kwa wahitaji, hasa watoto kama yatima na wale ambao wako kwenye mazingira magumu, ni wakati wao sasa kuanza kuamka tena na kupeleka hivyo vifaa kwa vituo vyote ambavyo vinalea watoto yatima na watoto ambao wanahitaji malezi katika vituo wakati huu wa mfungo.
Kwa watoto wengi wenye kumudu funga ya Ramadhani, matarajio huwa makubwa pasi na kujali mazingira ya kipato au mahali alipo.
Furaha yao kubwa ni kuona kuwa wanafuturu, ikifika jioni anafuturu vizuri, anakula futari anayopenda kama ni miogo au viazi, maharage, uji, anafurahia vitu kama hivyo. Alafu mwisho wa kuona kuwa amefuturu, siku 30 zinapofikia sikukuu ya Ramadhani, anafurahia kuona kuwa atavaa nguo nzuri na ni mpya, atakula vizuri, na kama jamii tuweze kuwapa moyo na kuweza kuwakumbuka, kuona kuwa na sisi tunakidhi mahitaji yao wanayohitaji.
Hapa wanaiasa jamii iliyowazunguka kutowasahau.
Naishauri jamii iwatizame mayatima kwa jicho la huruma kutokana na mfungo huu wa Ramadhani, kama vile vitu mbalimbali kama vile futari, maharage, miogo, tambi pamoja na ngano.